Kwa jina naitwa Mwalimu Mtaris. Nakukaribisha sana kwenye kipindi cha somo letu pendwa kabisa, somo la Kiswahili kama linavyoonekana hapa, lakini pia ni kwa wanafunzi wa darasa la saba, na mada ambayo tutakuwa tunajifunza katika kipindi hiki ni kusoma magazeti, na hii ni mada ya 10. Hii ni mada ya 10. Sasa katika hii mada nafikiri watu wengi sana huwa wamekosa ule utamaduni wa kusoma, hususan kama vile vitabu, magazeti. Wengi utakuta wanasoma tu kwenye vichwa vya magazeti basi, hawana utamaduni wa kusoma magazeti, wakati magazeti haya kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukavipata unaposoma magazeti. Kwa hiyo mimi nakusisitiza, mimi mwalimu wako nakusisitiza kwamba uwe na utamaduni wa kusoma magazeti au hata vitabu pia, kwa sababu kuna maarifa mengi, kuna taarifa nyingi ambazo tunaweza tukazipata kupitia hii njia ya kusoma. Na ndio maana sasa kuna baadhi ya wataalamu wamefika mbali, wanasema kwamba kuna vitu viwili tu ambavyo vinaweza vikakufanya wewe uwe mtu ambao umestaarabika, au unaweza ukapata maarifa, ukapata ujuzi wa ziada na kadhalika, kutokana na watu wawili unaokutana nao, watu mbalimbali unaokutana nao. Lakini cha pili ni vitabu au vitu ambavyo unavisoma. Kwa hiyo kusoma vitu mbalimbali vilivyoandikwa vitatusaidia sisi kupata maarifa mbalimbali. Katika utangulizi, mada yetu ya kusoma magazeti, utajifunza kueleza maana za maneno mapya na kutunga sentence. Kwa maana hapo utajifunza kubaini maneno mapya ambayo unakutana nayo unaposoma magazeti au kitu chochote kilichoandikwa, lakini pia baada ya kugundua maneno hayo mapya na kuyafahamu maana zake, na ukishafahamu maana zake sasa uanze kuyatungia sentence au uanze kuyatumia wakati hata unapozungumza au unapowasiliana na wenzio. Pia kitu cha pili utajifunza kuchanganua mawazo muhimu katika matini za kisiasa, kiuchumi na kijamii kwenye magazeti. Kwa hapa nakuja kuona kwamba kumbe magazeti kuna kuwepo na matini mbalimbali kama matini za kisiasa, matini za kiuchumi na matini za kijamii. Kwa hiyo sasa tunaposoma haya magazeti sasa tunahakikisha kwamba katika mada hii tutajifunza sasa jinsi ya kubaini mawazo muhimu ambayo yapo katika hayo matini mbalimbali. Fikiri, je, kuna ujumbe muhimu wowote uliowahi kupata katika magazeti au katika gazeti? Kwa maana ushawahi kusoma gazeti? Kama jibu ndio, ushawahi kusoma gazeti. Je, kuna ujumbe gani? Kuna maarifa gani ambayo uliyapata kutokana na kusoma kwa hilo gazeti husika? Maneno mapya. Nini maana maneno mapya? Lazima tuseme, tushasema tu maneno mapya. Lazima pia tuangalie, je, tunaposema maneno mapya huwa tunamaanisha nini hasa? Maneno mapya ni maneno ambayo huyajui maana zake unayokutana nayo wakati unaposoma habari fulani. Maneno haya huwa ni mageni, hivyo unapaswa uyatafutie maana zake kwa kutumia kamusi au njia nyingine yoyote ambayo unahisi unaweza ukapata maana ya hayo maneno, na hii itakusaidia kuwa mahiri au ukafahamu vizuri kabisa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hakikisha maneno mapya ushafahamu kwamba ile neno lolote ambalo unakutana nalo unaposoma habari au mtu anapozungumza, lakini ukakuta hilo neno hujui maana yake, hilo ni neno jipya, huo ni msamiati mpya kwako wewe. Kwa hiyo unachopaswa kukifanya ni kutafutia maana ili uweze kulifahamu hilo neno, labda kwa kutumia kamusi au kuwauliza watu ambao unafikiri wanaweza kukwambia maana ya hilo neno na matumizi sahihi ya hilo neno jipya ulilokutana nalo, kama vile kumuuliza mwalimu, kumuuliza mzazi, au ni mwanafunzi wa darasa la saba, labda una kaka dada ambaye amekuzidi elimu kidogo, basi umuulize ili aweze kukusaidia haya maneno mapya, huo unajiongezea au unayafahamu maneno mbalimbali katika lugha yetu ya Kiswahili. Na hapa nakuja kwenye magazeti. Je, unaposema magazeti ni nini au gazeti ni nini? Ni magazeti kwamba ni miongoni mwa chombo mojawapo cha habari ambacho hutoa taarifa mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia kujifunza pia. Kwa unaona kitu ambacho kimeongezea kwamba tunaposema magazeti au gazeti ni miongoni mwa chombo cha habari ambacho huwa kinatoa taarifa mbalimbali, ni chanzo mojawapo cha kupata Taarifa mbalimbali ambazo pia taarifa hizo hizo unaweza ukazitumia wewe kujifunza katika masomo yako. Kwa unaweza ukajifunza mambo mengi pia kupitia magazeti. Baada ya hapo sasa tunakuja matini za magazeti. Je, magazeti huwa yanajihusisha sana na uandishi wa matini au matini gani ambayo huwa yanaandikwa kwenye magazeti? Hapa nimetaja tu hizi aina tatu za matini ambayo tunaweza tukazikuta kwenye magazeti. Kwa mfano kuna matini za kisiasa. Kwa hapa tunakuja kuona kwamba yani sawa na kusema habari za kisiasa, kwamba kwenye magazeti unaweza kukuta habari za kisiasa kama vile majina ya viongozi wetu, kama vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, unaweza ukamuona hata kwa picha au yale ambayo aliyazungumza kwenye hotuba zake na kadhalika. Lakini pia majina ya viongozi kama vile majina ya waziri mkuu au jina waziri mkuu, majina ya waziri, mawaziri wengine na viongozi wengine. Lakini pia kuna matini za kiuchumi. Hizi zinajihusisha na uandishi wa shughuli mbalimbali za kiuchumi kama vile shughuli za kiviwanda, shughuli za kijasiriamali, shughuli za uvuvi, shughuli za kilimo. Hizi ni miongoni mwa shughuli za kiuchumi ambazo pia tunaweza tukazikuta matini zake zimeandikwa katika nini? Kwenye magazeti. Lakini pia kuna matini za kijamii. Hizi ni matini ambazo huwa zinajaribu kuzungumzia zile mada mbalimbali zinazohusiana na jamii kama vile utamaduni, inazungumzia shughuli mbalimbali kama vile ndoa, na mambo kadha wa kadha ambayo huwa yanajitokeza katika jamii zetu. Baada ya hapo sasa tunakuja taarifa ambazo zinakuwepo katika magazeti. Je, kwenye magazeti hasa huwa kuna taarifa gani ambazo huwa zinaandikwa? Kuna taarifa za michezo, tunaweza tukafahamu taarifa mbalimbali ambazo zinaandikwa katika nini? Katika michezo. Lakini pia kuna matangazo ya biashara. Ukisoma mule ndani, kwa mfano nataka upate kamusi, unaweza kukuta mule ndani kamusi sanifu ya lugha ya Kiswahili. Unaweza ukaipata pia tangazo lake baada ya kuona tu tangazo hilo kwenye nini? Kwenye tangazo. Lakini pia hapo hapo unaweza ukakuta baadhi ya magazeti wanaandika makala mbalimbali ambayo anajaribu kuweza tujifunze lugha yetu ya Kiswahili. Kwa unaweza ukajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na lugha yetu kwa kutumia njia ya magazeti. Lakini pia kuna taarifa za kitaaluma, kwa kuna taarifa mbalimbali za kitaaluma ambazo tunaweza zikawepo kwenye nini? Kwenye magazeti. Je, umewahi kusoma gazeti lolote? Kujiuliza hivyo, ushawahi kusoma gazeti lolote lile? Na hilo gazeti ambalo ulisoma ni gazeti gani? Na kuongeza kitu cha tatu, na ulijifunza nini kupitia hilo gazeti ambalo ulilisoma? Baada ya hapo kuna zoezi hapa ambalo lipo, chagua gazeti moja ulipendalo. Nafikiri kama kuna gazeti lolote ambalo unalipenda, kama unalipenda gazeti fulani, sasa lichague hilo gazeti kisha ulisome. Ukishalisoma sasa utabaini maneno mapya, ubainishe maneno mapya ambayo umekutana nayo kwenye hilo gazeti. Na hayo maneno sasa utaeleza maana za maneno hayo na tunga sentensi kwa kila neno. Hii kazi si ya siku moja, ujibidiishe kidogo unafanya. Maanake kwanza usome gazeti. Ukishasoma gazeti ubainishe maneno ambayo ni mageni kwako, maneno mapya. Ukishafahamu hayo maneno mapya sasa uyatafutie maana yake au maana zake. Ukishatafuta maana zake hayo maneno kwa kutumia kamusi au njia nyingine yoyote ile, utunge sasa sentensi kwa kutumia hayo maneno. Hakikisha ukifanya hivyo, hakika itakuwa umefanya kitu kikubwa sana sana sana, na una pongezi, unastahili kupongezwa kama ukifanya hili zoezi. Asante sana kwa kunisikiliza.
Napenda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.